Sasa nikupe taarifa hii na kisa ambacho kimewatamausha wengi na wengi kuachwa vinywa wazi. Walimu katika shule ya upili ya Mseto ya Sigiria iliyoko Rongo, kaunti ya Migori walipigwa na butwaa leo baada ya bikizee wa umri wa miaka 70 kufika langoni mwa shule hiyo akiwa amebeba kikapu kidogo kilichojaa mboga za kienyeji yenye thamani ya shilingi 250. Judith Ogutu Miteng, nyanyake Brian Ochieng ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu, anadaiwa zaidi ya shilingi 100,000 za karo. Miteng alisema hana uwezo wowote wa kulipa pesa hizo na alitaka shule ikubali mboga hizo kama mchango wake na imsaidie ili mjukuu wake aendelee na masomo. Helena Ura sasa anaarifu.
Akiwa amebeba kikapu kilichojaa mboga mchanganyiko, alitembea taratibu hadi shule ya upili ya Mseto ya Sigiria iliyoko katika kaunti ya Migori. Hii ni baada ya mjukuu wake kurejeshwa nyumbani kwa sababu ya deni la karo ya shilingi 113,505. Alileta mboga hizi kama njia ya kubandua gogo la karo hiyo.
Nikihesabu inaweza kuwa shilingi 250. Sasa nataka tu antukatie risiti niangalie ati nimebaki na pesa ngapi.
Mimi hata sijaaibika juu shosho ameleta hii mboga juu hii ndio tuko nayo nyumbani, hatuna ingine.
Brian Ochieng ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule hiyo na amelelewa tu na nyanyake kutoka awe mdogo.
Brian is a very disciplined boy and he has always been the top of that class, actually position 1 since he joined this school.
Lakini sasa maji yamezidi unga. Risiti hizi alizopewa Judith ni ithibati tosha kukubaliwa kwa mboga zake. Hata hivyo, shilingi 250 hazifiki hata tone la maji kwenye bahari ya shilingi 100,000 anazodaiwa. Shule ilimkubalia Brian arejee shuleni na kuendelea na masomo yake, ila nyanyake sasa anaomba wahisani wamsaidie tineja huyu asifukuzwe shuleni tena.
Nikimaliza shule najua nitapita vizuri na nitapata kazi, nitakuja kuchukua certificate yangu.
Phyllis alisema deni la karo linaloendelea kuongezeka linachangia pakubwa kuzuia uendelezaji wa shule hiyo, ndiposa shule iliwafukuza watoto wengi. Helen Aura, NTV.
Jamani.